Maneno mengi ambayo huwa yanatokea wakati mtu akijaribu kuomba ajira, lakini kwa utafiti mdogo ambao umeonekana ni kwamba maneno haya yanatokana na kusumbua kwa mtandao, kuyumba kwa mtandao. Moja ya maneno haya ni kama hii inayosema unauthorized user. Lakini pia kuna maneno mengine nimejaribu kuona kwa watumiaji baadhi inaandika no token, lakini kuna watumiaji wengine nasema taarifa hazifanani, candidate information haziko sawa. Lakini yote haya yanakuwa yanasababishwa na kuyumba kwa mtandao, lakini wakati mwingine ni kutokana na taarifa mtu anazoingiza, labda anakosea kuweka kodi na vitu kama hivyo. Sasa nimekuja na hii video fupi ambayo wengi wamejaribu kuitumia na wamefanikiwa kuweza kutuma maombi. Njia hii ni ya kuweza kuchange nywila. Sasa basi tuangalie baadhi ya hatua ambazo mtu anaweza kuzifuata kwa ajili ya kuchange nywila. Lakini kabla ya kufika hatua hii, ujiridhishe kabisa kwamba taarifa unazojaza zinaendana na zile ambazo TAMISEMI wanakuwa wanazitaka. Kwa mfano tukiangalia, ili uweze kulogin lazima utaanza na username ambayo utatumia namba yako ya kidato cha nne. Kwa kuanza na S kubwa, itafuata namba ya shule, itafuata hyphen, itafuata mkwaju na mwisho wa siku na namba yako ya mtihani utafuata mkwaju. Baada ya hapo utamalizia mwaka uliohitimu. Baada ya hapo sasa utakuja kuweka password yako ambayo uliweka kipindi unafungua hiyo account. Lakini sasa wengi unakuta wamesahau password na vitu kama hivyo. Sasa kwa wale ambao wamesahau password au kwa wale ambao na taarifa zao zinakuwa zinasumbua, yanakuja hayo maneno mengi mengi, njia moja ambayo unaweza kufanikiwa ni kuweza kuchange password au nywila. Sasa je, utachangeje hii password? Utaangalia pale chini kabla ya kulogin, kuna sehemu pameandikwa umesahau nywila, pana kiulizo, lakini kwa mbele yake pameandikwa badili nywila. Kwa hiyo utaenda utakliki hiyo sehemu, itakupeleka ukurasa wa pili ambao kuna viboksi kama vinne, ambao kuna kiboksi kimeandikwa jina la mtumiaji. Sasa jina la mtumiaji utaweka details zako kama vile na login. Kwa kuanza na S kubwa, utafuata namba ya shule, utafuata hyphen, utafuata namba yako ya mtihani wa kidato cha nne. Baada ya hapo utamalizia, utaweka mkwaju, utamalizia na mwaka wako uliohitimu shule. Na hizi taarifa unatakiwa kuzijaza kwa umakini sana, na unatakiwa ufanye ukiwa umetulia, sio unatembea wala upo kwenye usafiri na vitu kama hivyo. Utulie ndipo uweze kufanya process. Lakini namba mbili, baada ya kuingiza tu hiyo, itakupeleka ukurasa wa pili ambao utajaza taarifa mbili tena pale. Kuna jina la kwanza, maana yake utajaza jina lako unavyotakiwa, na hili jina utahitajika kulijaza kama ambavyo limetumika kwenye vyeti ulivyotumia kuomba ajira. Kwa mfano, kuna mwingine unakuta jina lake linaishia na I, mwingine linaishia na N. Sasa kwa mfano tuchukulie kwa mtu labda anaitwa Jeremia, mtu anaitwa Jeremia. Kwa hiyo kuna Jeremia moja inaandikwa na A mwishoni, au mwingine Jeremia yake inakuwa na H mwishoni. Kwa kama unatumia H weka H, kama unatumia A weka A kama inavyotakiwa. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo usikosea hata herufi moja. Lakini namba mbili pameandikwa jina la mwisho. Hapa jina la mwisho tunazungumzia jina la tatu ambalo tunatumia, wengi tunatumia kama ni jina la ukoo ambao ni surname kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo kama naitwa Jeremia Abdul Hamis, maanake utaandika Jeremia Hamisi, ile ya katikati Abdul unaachana nalo. Na baada ya hapo itakupeleka ukurasa mwingine ambao utakuja kuandika mwaka wa kuzaliwa. Kwa mwaka wa kuzaliwa utaenda pale mwishoni kabisa kwenye kile kibox kuna kama kamshale. Kwa hiyo uta click kale kamshale katakupeleka kwenye miaka yote kuanzia mwaka 2021 ambao tupo, nadhani 2021, lakini imeshuka mpaka miaka ya 80. Kwa hiyo utachagua pale mwaka ambao umezaliwa utauklik. Baada hapo itakupeleka ukurasa mwingine sasa ambao ndio ukurasa wa mwisho kama unavyoona hapa kwenye screen yako, ambao kuna nywila na pia kuna thibitisha nywila. Kwenye nywila hapa utaweka sasa password yako mpya. Na wengi tunashauri kwamba inatakiwa uweke password ambayo unaikumbuka. Hata ukiweka namba ya simu yote yenye tarakimu 10 inakubali. Kwa hiyo utaanza tu 07 utamalizia namba yako ya simu ili usisahau tena. Kwa hiyo utakuja thibitisha nywila, utaweka tena namba yako ya simu, utakuja kwenye hifadhi. Hifadhi manake ukiklik kwenye hifadhi itakuwa imekuruhusu moja kwa moja kuweza kubadilisha.